Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Hii ni taarifa isiyo nzuri kwa waumini wa dini ya Kikristo duniani, lakini wale wote wanaoamini katika Mungu, kwani Mungu ni mmoja isipokuwa madhehebu ndiyo tofauti. Watu mbalimbali duniani wakiwemo viongozi wa dini, wakuu wa nchi, viongozi wa serikali na waumini mbalimbali wamekuwa wakishare picha za Papa na kuandika maneno yao yanayotia faraja na imani ndani yake. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, ni kuombe mtazamaji ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe sasa ili kutokupitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baadaye hapo itakujia kengele, ibonyeze mara moja na utakuwa mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Mimi ni Ray Kavishe nitakayekuletea taarifa hii. Inafahamika na iko wazi kabisa kuwa taarifa mbaya au jambo baya ni lile lolote lisilotupendeza wanadamu au lisilotufurahisha, iwe majanga, matatizo, vifo, maradhi na kadhalika. Sasa mezani mwetu tumefikiwa na taarifa isiyokuwa ya kufurahisha kumuhusu kiongozi mkuu wa dini ya Kikristo duniani, Papa Francis. Na kama tunavyojua kuwa dini ya Kikristo au dhehebu la Kikristo, Papa ndiyo kiongozi pekee mkubwa kuliko wote duniani anayelichunga kanisa Katoliki na waumini wake dunia nzima. Hivyo taarifa kuhusu mtu huyo wa kipekee na mtakatifu ni lazima ziwafikie kondoo au waumini wake. Taarifa ambayo siyo ya kufurahisha iliyotufikia ni juu ya hali ya kiafya ya Papa Francis, ambapo inadaiwa kubadilika ghafla na kuwa mbaya kiasi cha kupelekea kukimbizwa hospitalini na kulazwa. Na kama tunavyojua, mtu mpaka alazwe kwenye uangalizi maalumu, basi hali yake ya kiafya haiko kawaida. Taarifa toka kwa wasemaji wa ofisi ya kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani, Papa Francis, wamesema baada ya vipimo vya kina, Papa amekutwa na ugonjwa wa homa ya mapafu, yaani limonia, katika mapafu yake yote mawili na hali yake bado sio nzuri, akiwa anapata shida kwenye njia ya upumuaji. Vatican inasema Papa mwenye umri wa miaka 88 amekuwa akipitia maambukizi ya mfumo wa upumuaji kwa zaidi ya wiki moja na amekuwa akipewa matibabu katika hospitali ya Gemelli huko Roma. Kipimo cha CT scan ya kifua ambayo Papa alifanyiwa ilionyesha kuanza kwa nimonia ya pande zote mbili ambayo ilihitaji tiba ya ziada ya dawa, ilisema pia Vatikani. Vatikani ilisema kwamba vipimo vya maabara na x-ray ya kifua alivyofanyiwa Papa vinaendelea kuonyesha hali ngumu ya kiafya. Lakini taarifa ya tumaini ni kwamba Vatikani ilitangaza pia kwamba Papa bado kiasi fulani ana ari, kwani jana alitumia siku yake kusoma, kupumzika mwenyewe na kusali. Pia alipokea na kushukuru alipopewa taarifa kuwa kuna salamu nyingi za pole toka kote duniani na watu wanamwombea, kwani siku kadhaa nyuma hali ilikuwa mbaya zaidi, akawa haongei zaidi ya kutizama na kusikiliza tu. Papa Francis alikuwa amepangwa kuongoza matukio kadhaa kwenye wiki ya mwaka mtakatifu wa Kanisa Katoliki duniani ya mwaka huu 2025, lakini kutokana na hali yake ya kiafya kuwa sio nzuri kwa kuumwa ghafla, matukio yote ya hadhara kwenye ratiba ya Papa yamesitishwa. Katika kipindi cha miaka 12 akiwa kiongozi wa Kanisa Katoliki la Roma, kiongozi huyo kutoka Argentina amepatiwa matibabu hospitalini mara kadhaa, ikiwa ni pamoja na mwezi Machi 2023 kulazwa kwa takribani siku 3 hospitalini. Hii ndiyo taarifa ambayo sio nzuri ya kuumwa kwa Papa iliyotufikia, na sisi ni jukumu letu kukuletea wewe uweze kujua. Sisi tunamwombea Papa arejee katika afya njema upesi, lakini na wewe unaweza kuandika salamu zako za pole hapa chini kwenye komenti na sisi tutaisoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Ray Kavishe. Asante.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.